Nataka nikupe elimu kidogo, elimu muhimu kabisa, sababu itakuwa hivyo kesho, kesho kutwa, hata Yesu anarudi. Unajua kazi ya mchungaji kibibilia, wachungaji katika historia Mungu anawaita ni makuhani. Huduma ya kwanza watu kama sisi askofu na wachungaji, Mungu anawaita makuhani. Ndio kunasikia kuhani mkuu Melkizedeki, mfalme wa Salemu, alikuwa kuhani wakati wa Ibrahim, ambapo Abrahamu alipeleka zaka kwa Melkizedeki baada ya kuwashinda nchi ya Sodoma. Melkizedeki alikuwa hana baba na mama ndani ya Israeli. Mfalme si wa Yerusalemu, mfalme wa Salemu. Ndio kwa mara ya kwanza tunasoma habari ya kuhani. Tafsiri ya neno kuhani ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Kwa mambo ya kiroho anawafundisha Torati ya Musa, anaomba juu ya maisha yao. Atavaa vazi la naivela, rangi ya zambarau, pamoja na kofia yake. Atakuwa na chetezo cha uvumba kwa ajili ya upatanishi wa nchi na Mungu, kuhani. Baada ya Kristo kuja, zile huduma ya ukuhani ikahamia kwa wachungaji, yani watumishi huduma tano. Kazi ya mchungaji ni kupatanisha watu na Mungu. Sasa kwa nini nasema haya? Nikisema maokoto sina maana mimi. Wewe usiimbe na wewe usiimbe maokoto, wewe imba na kusanya. Mimi ndio niimbe maokoto, kwamba Mungu nauliza maokoto. Understand me? Look me again. Kwa hiyo wewe mimi nasimama hata nikiomba, ukisikia mchungaji na Mungu nisamehe, nimekosa, atubu yeye, anatubu kwa niaba ya wengine wote. Ukisikia anasema mchungaji Mungu nihurumie, ni mwiko mchungaji kujiombea wewe ukiwa madhabahuni. Anasimama kwa niaba ya wanahitaji rehema. Mungu nihurumie, Mungu nisamehe, Mungu nipende bure. Mchungaji anapoomba, anapojiombea yeye madhabahuni ni kama anakula chakula, anadokoa mboga za watoto. Watoto wametengiwa mboga, na sio mboga, anakunywa maziwa. Mtoto mchanga, mama amemwekea mtoto maziwa hapa, babu hata mama hayupo, unachukua maziwa haraka haraka, alafu unarudishia. Ndio mchungaji ukiwa madhabahuni anajiombea yeye, Mungu nihurumie, Mungu nahitaji hela. Akisema vile anaungama kwa niaba ya watu wake. Mungu nahitaji.